الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار، تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا شبيه له ولا مثيل له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ونبيه وخليله وحبيبه ومصطفاه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka kuwakaribishia sura ya hii dunia tunayoishi, alipiga mifano mingi sana. Nitaje baadhi ya mifano aliyoisema Bwana Mtume ili kutuwekea image ya hii dunia tunayoishi, ambayo wengi tumekosa mawasiliano au tumeharibu mahusiano yetu na muumba wa dunia hii kwa sababu ya dunia yenyewe. Wengi tumeharibu akhira yetu kwa sababu ya dunia yenyewe. Wengi tumechafua madaftari yetu kwa sababu ya hii dunia. Mtume anatupigia mfano kwa dunia hii ambayo wengi tumekufa kwa ajili ya dunia, na tulio hai bado tunapapatika, tunaungulika, tunasawijika kwa sababu hatujaipata dunia kama walivyoipata wengine. Wakati huko Mtume anasema, sikuogopeni ufukara, nachokiogopa kwenu an tuftah alaikum dunya fatunafisuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama halakathum malfaqru akhsha alaikum. Maneno haya aliyasema alipoona watu wanasongamana kwa ajili ya mali zilizokuja kutoka Bahrain, wanapigana vikumbo watu kutaka kupata nasibun awfar min ad-dunya. Wallahi mal faqr akhsha alaikum akhwafu ma akhafuhu an tubsata lakum ad-dunya. Ufukara, umaskini, kutopata, mara nyingine inawezekana ikawa ndio kupewa kwenyewe. Manaaka fa a'tak, subhanahu wa ta'ala, mara nyingine anakunyima ili akupe. A'taka famanaak, na mara nyingine anakupa ili akunyime.
Huoni unapomwona mtu wenzake wamesikia hayya ala salah, as-salatu khairun minan naum, wakanyanyuka wakajitia maji na pengine maji baridi, wakaufukuza usingizi kwa nguvu, wakaenda bikhutan wa idatin mutmainna, wakasimama wakasema Allahu akbar, wakasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima, wakasema alhamdulillahi rabbil alamin, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, attahiyatu lillah wassalawatu at-tayyibat. Wakasema mambo yaliyokuwa wamefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam cha kitanda, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Na hana kitu huyu katika mfuko, hana account benki, hana rasilimali, hana kitega uchumi, hana ma khaffa hamluhu wa ghala thamanu. Lakini wewe ukaamka asubuhi kwa ajili ya kwenda kufungua duka, Allahu akbar, unasema bal tijarati akbaru min Allah, biashara yangu ni kubwa kuliko huyo Mungu wenu. Mimi nitafilisika kama sitoamka mapema nikafungua biashara zangu, nikawa systematic, nikaenda shamba, nikaenda kutafuta. Acha wasali tu hao, waswali swali tu. Lakini wengine wakawa huyo Mungu hawataki kumsikia kabisa, huyo mtume hawataki kusikia maneno yake kabisa, hao ulama na mashekhi hawataki kuwasikia kabisa. Yeye anasema ma utituhu illa biilmin, hichi nilichopata ni werevu wangu. Innama utituhu ala ilmin indi, kama alivyokuwa akisema Qarun. Na kweli ukawa sahibul malayin kama alivyokuwa yeye, mpaka ukipita na vyombo vikubwa vikubwa mabarabarani wanasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun, mwenzetu ameshaukata, nitafikaje mimi level ya mtu huyu aliyefika? Kila gari zuri unaambiwa ni la kwake, kila nyumba nzuri unaambiwa ni ya kwake, kila duka lililojaa unaambiwa ni la, kila kitu utasikia ni cha kwake. Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim, mwenzetu ana bahati kubwa. Lakini lam yasjudu lillahi sajda, lam yarka lillahi rak'a, lam yadhkuri llaha fi hayatihi walau marra. Hana historia ya kuweka bapa lake la uso chini akasema subhana rabbiyal a'la. Hana historia ya kumtaja Allah, hana historia ya kujenga japo masjid, hana historia japo ya kutoa sadaka au zakawat au kufanya kheri yoyote. Huyu nadhani amepewa, amenyimwa. Ataka faharamak. Sasa ukijiona uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, usihuzunike ukasema nimenyimwa hiki, nimenyimwa hiki, nimenyimwa hiki. Ulichopewa cha kuwa karibu naye ni kitu kikubwa ambacho wengi hawajapata. Inna Allaha yu'ti dunya liman yuhib wa liman la yuhib walakin la yu'ti dina illa liman yuhib. Mwenyezi Mungu humpa dunia anayempenda na asiyompenda, lakini hampi dini akamvuta akawa karibu naye isipokuwa yule aliyempenda peke yake. Using'ang'anie tu ukaona kupewa ndo kupewa au kunyimwa ndo kunyimwa. Mara nyingine alaksu sahih, kupewa ndo kunyimwa na kunyimwa ndo kupewa. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla. Tukikupa ndo useme napendwa.
Tukikunyima ndo useme sionekani, mbona mimi umenisahau? Kalla, laysat almas'alatu hakadha kama taz'um au kama tadhun au kama taqul. Mambo hayako hivyo mja wangu, hayako hivyo. Usipige hesabu zako kwamba kupewa ndo kupendwa au kunyimwa ndo kunyimwa au kuchukiwa. Hisabu haziko hivyo. Ikhwata al-imani wal-islam, moja katika picha za takribi nabii lihadhihi dunya lana, anavyotukaribishia image ya hii dunia kutuonyesha uhakika wake, haqiqatu dunya, ni pale aliposema mali walidunya innama mathali wa mathalu dunya karakibin istadalla tahta dhilli shajara thumma raha wa tarakaha. Maneno haya aliyasema masahaba walipokwenda kumzuru nyumbani kwake, wakampata Mtume amelala katika kijamvi, kirago. Kile kijamvi kimeacha ramani na mistari katika mwili wa Mtume. Machozi yakawatoka, wakamfikiria mfalme wa Kisra na Kaisar wanavyoneemeka katika kheri, katika mambo mazuri mazuri, machozi yakawatoka. Ni kama ule msemo wa msemaji aliposema, tamutu lusdu fil ghabati jua wa lahmu iblin yurma lilkilabi wa dhu jahlin yanamu ala alhariri wa dhu ilmin yanamu ala turabi. Simba wanakufa njaa, nyama steki iliyonona wanatupiwa mbwa, yani mbwa ananenepa, simba wanakufa njaa. Tamutu lusdu fil ghabati juan wa lahmu ibilin lahmu dhanin, nyama iliyo nzuri, yurma lilkilabi, wanakula mbwa. Majusi wanaomwabudu moto, yatanaamuna bal yatanaqaluna min ni'matin ila ukhra, wanahama kutoka katika neema hii wanakwenda kwenye neema nyingine. Mtume aliyetangaza tauhid analalia kijamvi kinamwacha ramani katika mwili wake. Ndiyo maksudio yao. Tamutu lusdu fil ghabati juan lahmu ibilin.